Kizinga jehara kubwa zaidi ni Young Africans wakitake over katika timu ambayo imetoa wachezaji wengi kwenda katika timu zao za taifa. Tumeshuhudia kwa mara ya kwanza Prince Mpumelelo Dube akiwa katika kikosi cha Warriors Zimbabwean. Pengine hii kwake imekuwa kubwa kwa namna gani mara baada ya kufika Young Africans tayari timu ya taifa national team kola?
Yaani kweli, kwanza mchezaji ana ndoto. Ndoto ya Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, ilikuwa ni kucheza Dar es Salaam Young Africans, sehemu pekee yenye mafanikio. Lazima tukubali kwamba tumekuwa na wakati mzuri Dar es Salaam Young Africans. Wachezaji wengi wanaopita, wanaojituma, wanaofanya juhudi ya kutosha sana, Mungu anafanyia wepesi kupitia Dar es Salaam Young Africans. Wanafanya vizuri na wanaweza kuonekana mbali. Mfano mzuri ilikuwa ni kwa Fiston Kalala Mayele. Mayele alikuwa ni mchezaji ambaye hata timu yake ya taifa haimwangalia hata kwa jicho lolote, lakini baada ya kutoa Dar es Salaam Young Africans alifanya vizuri, kaanza kuitwa timu ya taifa na mafanikio yake sasa hivi ni mchezaji ghali sana kuwahi kutokea katika ukanda wa East Africa Mashariki na Kati. Anakula pesa nyingi sana, ametokea Dar es Salaam Young Africans. Prince Dube hakuonekana kokote kule, lakini baada ya kufika Dar es Salaam Young Africans amekuja kwa watu ambao wanathamini na wanajua mchango wake, wanajua namna ambavyo Prince Dube amezaliwa kwa ajili ya kufunga, na ndio maana unaona anapogusa tu uwanjani anakuwa na uhakika wa kufunga, kwa sababu ana watu ambao wanamtengenezea mazingira ya kufunga. Kiwango chake kimeonekana ni kikubwa zaidi, kimekuwa kwa kiasi kikubwa zaidi mpaka amefikia hatua national team wamemuona na wamemuita na watamuita sana kutokea Dar es Salaam Young Africans.
Na mpaka sasa hivi Young Africans ndio timu pekee inayowakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa CAF Champions League mara baada ya wanarambaramba mabingwa wa jiji tayari kutolewa.
12. Ya ni kweli sisi ndo watu pekee, wawakilishi pekee ambao tumebaki na tutafanya vizuri zaidi. Na tuwaambie tu Watanzania wote wategemee mazuri kutoka kwetu. Wategemee mazuri kutoka kwetu. Sisi ndo timu pekee ambayo tutakuwa wawakilishi pekee sisi hapa Dar es Salaam Young Africans, na tunakwenda kudhihirisha kwa nini tuliitwa Young Africans. Ya, ni vijana kutoka Afrika ambao tunategemea kwenda kuwavua taji National Ahly. Ni sisi pekee Dar es Salaam Young Africans, watoto wa Afrika, vijana wa Kiafrika, ni sisi pekee ambao tunatakiwa tulitumie jina letu sisi Young Africans, tulitumie jina vizuri kwa kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Ni sisi hapa. Baada ya National Ahly tutakuwa sisi. Jina hatukupewa hivi hivi. Waliotupatia jina la Young Africans hawakuwa, waliona mbali, waliona mbali kwamba ni vijana wenye upambanaji mzuri, ni watu ambao wanatakiwa kupata taji la Afrika. Sisi hapa.
Kama wanasema kwamba ni timu ambayo inaonekana inaweza kupata taji la Afrika, na ukiangalia mpinzani wako dhidi ya CBE kutoka kule nchini Ethiopia, huku Gor Mahia kutoka Afrika Mashariki yeye dhidi ya National Al Ahly, huku TP Mazembe yeye akicheza na vilabu vingine. Pengine unaona mwaka huu ni nafasi ya Young Africans kuvunja mwiko kwa kutinga hatua ya nusu finali, ambako imekuwa ni timu nyingi sana hususan hapa Tanzania zikiishia hatua hiyo.
Kwa Tanzania sisi tutatoboa na uhakika na 100% za kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa timu zingine siwaone Gor Mahia wakifanya vizuri kwa National Ahly, siwaone kabisa. Ya ni wazi kabisa mwendelezo ni ule ule wa vilabu vyetu kuendelea kurudi nyuma. Siwaone Gor Mahia wakitoboa kwa National Ahly. Wamepewa mfupa mgumu sana. Umeelewa bwana? Kwa sisi binafsi tunaendelea kuwa na mwendelezo mzuri na tunaamini kabisa hata yule mpinzani wetu tunaocheza naye anajua kabisa kwamba tunakwenda kukutana na timu ambayo ni bora sana kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo wanakuja wakiwa wanajua kabisa wanakuja kucheza na timu ambayo inawaondosha kabisa kwenye michuano hii, wataondoka. Kwa hiyo sisi ndio tutabaki wawakilishi pekee katika ukanda huu hapa. Tumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea pesa ile. Ile ni pesa ambayo tayari tumekwenda kuona inaisaidia klabu yetu katika swala ile la posho za wachezaji, bonus tunaita ile. Ya bonus sasa hivi hawapewi kutoka kwenye mfuko wa klabu. Bonus inatoka kwa mama. Ile pesa ya mama inakwenda kuwa bonus kwa wachezaji. Ndio maana unaona wachezaji inapopatikana goli moja, mchezaji haraka haraka anakwenda kuchukua mpira ule anapeleka kati. Lengo ni kutaka nini? Magoli yawe mengi sana. Na msimu huu kwa kikosi tulichokuwa nacho tutafunga magoli mengi zaidi. Yaani zile 10 tulizowapiga Vitalo, na huyu anayekuja naye anaweza akachukua hata 12. Tutapata pesa nyingi sana. Milioni karibia ile pale milioni 50, na tunataka tutengeneze milioni 50 nyingine tena kwa watoto wa kutoka huko tutakao kutana nao.
Milioni 50. Maana aggregate 10 bila.
10 bila, na tunazitaka zingine 10 tena zingine, na hata zaidi ya pale. Ya tupate hela nyingi sana kutoka kwa mama. Wachezaji wafurahi.
Wachezaji wa fly. Watani zako Jean Charles Ahoua, assist 3, goli 1, contribution ya goli 4 katika magoli 7 ya Simba, akitabiriwa inawezekana possibly Kuwa tena MVP wa NBC Premier League
Kwa kucheza na watu wenye mapungufu. Ah bwana wewe.
Bwana Kizinga wewe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nasikitika sana katika mpira wetu wa nchi hii. Kwa nini maandalizi yanafanyika hivi? Hivi timu inashindwa kufanya maandalizi mapema. Umeleta wachezaji, kwa nini usifanye mipango haraka sana ya vibali mpaka kuja kuwapa nafasi watu wa kuongea? Watu wabovu unawapa nafasi ya kuongea kwa sababu gani? Tunaona kabisa Simba amecheza na timu mbovu. Umecheza na Tabora United, inawakosa wachezaji wengi sana. Umeelewa bwana? Wanachezesha kikosi B Tabora United, unawafunga goli 4 unavimba. Maana yake nini? Kwamba unajiona tayari umekuwa uko safi, una muunganiko mzuri, una wachezaji wazuri, mpaka mnakuja kutuchafua saa hizi kutuambia kwamba wachezaji wenu hao sijui atakuja kuwa MVP. Maana yake nini? Tabora United, angalia tayari mechi ya Simba anakosa vibali, alafu anakuja kupata vibali kwa mechi inayofuata anacheza na Namungo.
Na Mungu.
Unaona namna gani ambavyo wamemshughulikia Namungo? Wakina Makambo wanafunga magoli. Makambo yule angekuwepo anacheza pale KMC pale, anacheza na Simba, angetoka na goli lake, wala wasingeshinda wale Simba, mimi nakwambia. Wangeshinda na timu gani ile pale? Tabora United simuona alichowafanya Namungo.
Nikiona
Alikuwa yuko full mziki sasa pale. Yes, alikuwa yuko full mziki. Sasa angecheza nao hapo unafikiri wangeshinda hizo goli?
Na Kizinga wanasema kwamba kikombe cha Jean Charles Ahoua sio Tabora au Fountain Gate ambao watakionja. Hata timu ambazo zinashiriki NBC Premier League wajiandae kukabiliana nacho.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wamecheza na Fountain Gate wakiwa wana mapungufu ya wachezaji wao kutokuwa na vibali. Wamecheza na kikosi B cha Fountain Gate, wamecheza na kikosi B cha Tabora United. Kwa hiyo wasitusumbue, msitutambie, hatutaki maneno yenu hayo ya karaha, na mkajiona tayari mmeshakuwa na kujiona kwamba nyinyi sijui Charles Ahoua sijui nani nani. Tulieni, mkutane na watu ambao wako timamu. Mtakwenda kukutana na Tanzania Prisons, mtakwenda kukutana na Azam.
Yeah.
Tutakwenda kuwaona kwenye mechi ya Azam. Hapo ndo mnaweza mkapata kibali cha kuzungumza.
Kwamba yaliyomo yamo.
Lakini kwa sasa hivi acheni kutusumbua sisi, tusongeongee vitu. Bado nyi watoto, bado hamjakuwa, timu yenu mbovu hiyo. Tunasubiri kwanza tuone mmeanza kukomaa komaa japo kidogo, mkashindana shindana na wakina Azam, wakina nani na Mungo ambao wamekamilika. Hawana mapungufu ya wachezaji wowote. Je, mnaweza mkafikia level za kina Singida Big Stars? Sababu Singida unawaona usajili wao.
Za kina Yanga Africa
Huko Young Africa achana nako. Hiyo ni level nyingine ambako wao huku chini wanagombana wao.
huko mbali.
Lakini bingwa wa nchi anajulikana ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo acha wapigane pigane kwanza huku chini. Huku kwenye level ya Dar es Salaam Young Africans huwezi kuwaweka, utakompea na Dar es Salaam Young Africans bwana.
Na Kizinga Jeyala, sijui tuseme kwamba ligi yetu ni ngumu au anakamiwa sana au kuna watu wametumwa kumkamia sana. Joshua Mutale SGR majeruhi.
Wamkanie kwa lipi? Ngoja nikwambie, moja kati ya wachezaji ambao ni wa kawaida sana ni yule pale. Moja kati ya wachezaji ambao ni wa kawaida sana ni yule pale. Yule kajitakia mwenyewe yale majeraha. Kwa sababu wewe hakuna mchezaji ambaye ana uweredi akana kimbia kama kifaru. Wewe unakimbia kimbia tu mpaka mwisho wa siku.
Kwanza alipita Kisinda
Usikimbie kimbie tu.
Morocco.
Mpira huu unatakiwa kwanza utengeneze nafasi, uingie kwa nafasi.
Aha.
Panapohitajika kwamba uwekewe kwenye njia ukimbie, ukimbie. Sasa yeye mpira yote tu anakimbia, mipira yote tu anakimbia.
Wenyewe anakuambia kwamba akimbie kwa hesabu kama chaji ya kiboka.
Yule anatakiwa akimbie. Winga kwanza anatakiwa wewe, hebu mfano mzuri waige mifano ya kina Pacome. Waige mifano kama kina Clement Mzize akipangwa kutokea winga. Clement Mzize akimbii tu kama kukimbia. Zikishatengenezwa nafasi akiwekewa kwenye njia ndo anakimbia.
Bwana mtazamaji wa Mafoto Media, leo hii tupo na Kizinga Jeyala, shabiki na mwanachama maarufu wa Young Africans. Leo hii ni kuzungumza yale ya kimichezo. Tunajua mabingwa watetezi, ma champions wa soka wanaanza rasmi ligi kukipiga dhidi ya Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi kutoka kule Kaitaba, Kagera. Kizinga, Yanga wananchi, tupa karata yenu ya kwanza.
Ya Mungu akitujali kuianza ligi rasmi. Na niendelee, maana umekuwa ni mwendelezo wangu. Mimi kama kapteni wa mashabiki naendelea kutoa na kusema mtusamee sana wale wote mnaopenda mpira, mliokuwa na kiu ya kuiona timu yenu pendwa bora zaidi kuwahi kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Young Africans, kwa kuchelewa kuianza ligi. Tulikuwa kwenye majukumu ya kitaifa, wengi mnajua. Mtatuwia radhi sana, mtusamee. Tutakwenda kuwapa burudani, tunakwenda kuianza rasmi burudani ambayo mmekuwa mkitegemea kuiona. Ni muda kidogo tumekuwa tuko mapumziko, hasa tunakwenda kuianza ligi. Nafikiri mlikuwa mmechoshwa sana na kuona vitu vya ajabu ajabu. Sasa tunakwenda kuianza rasmi ligi, mtakwenda kufurahi wote kwa pamoja, mtaenjoy sana.
Bwana Kizinga Jeyala, Kuna huu msemo ambao unatamba sana sasa hivi kwamba CAF Champions League is not for everybody, na hili limejidhihirishwa kwa matajiri wa jiji Azam FC wanalambalamba mapema tu wameaga mashindano. Je, tuseme kwamba huku ni kwa wakubwa tu?
Hapana, sio kwa wakubwa tu, ila tu Azam wametusikitisha. Na nitumie nafasi hii kumfikishia ujumbe CEO wa Azam Property ya kuna kitu ambacho wanatakiwa wao wajifunze wakue kwenda kwa mtu ambaye amekuacha kidogo, kujifunza sio kitu kibaya.
Popat.
Nenda kwa Engineer Hersi, rais wa vilabu vyote barani Afrika, ukachukue nini ambacho unatakiwa wewe ukifanye. Azam wanatakiwa kuwa sehemu ya kuiga mfano kwa timu kama za South Africa. Unaona ni kiasi gani Mamelodi Sundowns. Mamelodi yuko chini sana katika upande wa mashabiki. Ni mtu ambaye hana watu kabisa.
Ndio.
Kama unavyoona hapa tunamchukulia Azam mfano wa Mamelodi Sundowns katika nchi hii. Dar es Salaam Young Africans na Simba ndo watu wenye mashabiki wengi katika nchi hii.
Ndio.
Kule South Africa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates ni watu ambao wana mashabiki wengi South Africa, lakini ukiangalia Orlando, ukiangalia Kaizer hawana mpira wowote sasa hivi.
Wamedrop sana.
Ya, wamedrop sana. Kwa mtu ambaye yuko juu ni Mamelodi Sundowns. Kwa nini Azam wasiwe mfano wa kuwa kama Mamelodi Sundowns? Kwamba nyinyi Azam mna pesa, mna uwezo kumleta mchezaji yoyote mnayemtaka. Nini kinachowafelisha? Kitu kinachowafelisha ni kitu gani? Kwangu mimi binafsi naweza nikasema ile benchi la ufundi lile walitimue lote lile benchi la ufundi, waweke watu waweke kocha ambaye anaweza akatumia vyema lile rasilimali walizokuwa nazo. Wana wachezaji wazuri sana. Kwangu mimi binafsi, slogan aliyoingia nayo yule kocha kule Rwanda APR kucheza na, ilinisikitisha sana.
Kwa nini?
Sababu kwanza alitakiwa aingie kama mtu ambaye hana goli hata moja. Yaani mwanzo mwisho. Kwa sababu wale APR unajua wanakuja kwa spidi moja. Yaani kama mbwai mbwai finali, umeelewa? Hasa Azam alitakiwa na yeye aingie nginga nginga aingie. Umeona? Lakini unaona wachezaji wana relax. Unaona wanacheza tu kizembe. Wewe nyumbani hapa unashindwa hata kutia fitina. Angalia soka la Afrika lilivyokuwa na fitina. Angalia game wanacheza wale nani? Farabat. Farabat wasinge qualify ile game ile. Lakini wanapewa penalti ya ajabu sana. Ukirudia marudio yale pale ya mechi ya Farabat, kaangalie.
RS Berkane alicheza fainali msimu uliopita kwa shirikisho ya msimu huu.
Sio msimu uliopita. Hatua hii nayoongea na wewe. Juzi tu mechi imechezwa, Farabat ana qualify kwa goli 3 aggregate 3-2. Nenda kaangalia wakina Inonga Baka. Wanapewa penalti ambayo wewe mwenyewe unasikitika kabisa, unasema alipigwa, lakini kapewa penalti ambayo wewe mwenyewe ukiangalia ile sio penalti.
Na ugenini alipigwa.
Mpira umeshaanzishwa, umetoka kule golini, umekwenda huko mbele kule. Lakini huku watu wanarudi, beki na mchezaji wa timu ile pinzani wanarudi. Sijui wamesukumana pale, mtu kajifanya kadondoka chini, refa anageuka kutoka kule anarudi anaenda anafunika. Ulishawahi kuona penalti ya namna hiyo? Ile ni hizi zinaitwa fitina za soka la Afrika. Wewe unashindwa kukua kifitina. Unashindwa kuangalia kaka zako Simba na Yanga wanafanya nini? Umeshindwa kuchunguza, eh? Umeshindwa kuchunguza kwa nini Jwaneng Galaxy anawasumbua Wydad Casablanca, anakuja hapa kwa Mkapa anakufa goli 6. Huwezi kujua 6 zimetokana na nini? Watu wameregea kama mlenda. Wanafungwa goli 6.
Wewe Kizinga unamaanisha nini?
Wewe hujifunzi kitu kutoka kwa kaka zako.
Kizinga unamaanisha nini?
Fitina.
Kwa mnyama alileta fitina.
Fitina za soka la Afrika. Tumeshakuwa sisi. Waige kaka zako wanafanya nini? Kwa kuna kitu kikubwa cha kujifunza. Watanzania na wana East Africa wote wanakutegemea Azam kuona kwamba uje na wewe upande ukue, sio kuja kutuletea changamoto hapa. Unamkania Yanga anacheza, unakania vibaya mno kuliko kwenda kuwakania timu zingine hizo. Mara ya pili mfululizo mnashindwa kujiweka sawa. Mechi ya kwanza mmetolewa pale kombe la shirikisho mapema tu ampo. Mechi hapa nyingine tena ya kwanza tu ampo. Nakuja kutusumbua sumbua hapa tu nchini hapa. Kama
Kwa nafasi ungetamani aende hata mtani wako Simba Sports.
aende wapi?
Angeenda yeye kimataifa CAF Champions League.
Mimi nafasi nilikuwa nataka Azam aende kwa sababu Azam ndo ameonyesha ushindani mkubwa. Azam ndo ameonyesha kuwa amesajili vizuri ukiachana na Dar es Salaam Young Africans. Azam ndo mtu ambaye pekee amefanya usajili unauona kweli huu usajili kweli. Azam amemleta mtu namuona huyu mtu kweli. Umeelewa bwana?
Kwa hiyo shida ni fitna.
Fitina hana. Soka la Afrika linahitaji fitina. Azam kuwa mdogo wetu basi.
Wana quality wakina Faisal Salum Abdallah wa Feitoto.
Sio fei tu. Mtoto kutoka Bamako nini kule Mali.
Yalbamako.
Hey, winga unamjua yule Diakite yule?
Diakite. Omar Diakite.
Ah, yule mtoto hatari wewe. Yule mtoto balaa lingine mimi nakwambia.
Yanga anacheza pale.
Pitia marudio tunacheza nao wale pale wakina Dickson Job walivyokuwa naomba po kule. Ah, nakwambia live kule kwao.
Dickson Job.
Anachukua watu wawili wawili mtoto yule pale.
Hasa Azam wameona yule mtoto yule, ujue Makolo alikuwa anamtaka kwa sababu anapenda.
Bwana wewe Kibu yupo anamtaka nini?
Mimi nakwambia ukweli, hizi za ndani Simba walikuwa wanamtaka yule mtoto, lakini kwa sababu hela hawana walikuwa wanataka vya bure, wa kwamba wamchukue kwa mkopo. Maisha kwa mkopo yameshapitwa na wakati, tia hela. Sababu ndio profile yao sasa hivi, kutaka mchezaji mzuri wanaenda kuomba kwa mkopo, kama walivyoenda kuomba kwa Dube Prince. Wewe mtoto wa mfalme yule pale umpate kwa mkopo. Wewe ni vipi bwana wewe?
Wewe tajiri sikarudi bilioni 7 akatoa.
Nani kakudanganya? Bilioni 7. Tajiri atoe hela. Tajiri unayemjua wewe yule wa zamani, sio sasa hivi. Mimi nakwambia tajiri yule wa zamani ni tajiri aliyekuwa na mapenzi makubwa na klabu, ni tajiri aliyekuwa anatoa pesa kwa ajili ya klabu, ni tajiri aliyekuwa na watu ambao wakitoa pesa hawazi, anajua zinafika. Lakini sio tajiri huyu ambaye kaibiwa sana, watu wamempiga kishenzi mpaka sasa hivi ameshtuka.
Dickson Job karudi national team.
Ya bana, nimefurahi kuona Dickson Job amerudi. Umeelewa? Akili moja kubwa, big brain. Umeelewa? BBD amerudi kwenye timu yetu ya taifa. Na ilikuwa ni swala la muda tu. Hata kauli alizosema kocha kwamba kiwango sijui ni na nini sio kweli. Ni kwa sababu tu walikuwa wana tofauti zao. Lakini moja kati ya mabeki ambao hawataki kukosa kwenye timu ya taifa ndani ya miaka 10 20 mbele ni Dickson Job na wenzake. Umeelewa? Katika nchi hii hakuna timu yenye ukuta mgumu kuliko ukuta zote kama timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa usipochukua wale wachezaji wa nyuma wote wa Yanga utakuwa una shida wewe. Unamuona Nickson Kibabage, beki mzuri. Bahati mbaya hatuna beki ya kulia ambayo ni mzawa.
Bwana.
Hapana, ambaye anayeperform anacheza. Kibwana utasemaje Kibwana na kati namba pale hawezi kuchukua kwa yao kwasi? Umeelewa? Kwa hiyo tungekuwa na namba 2 pale ambaye anachukua nafasi anacheza, naye angeitwa. Tungechukua safu yote ya nyuma ya Dar es Salaam Young Africans.
Angekaa na Msheli.
Ya ndio Mshery Ustaz. Safi. Safi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, ila tu kwa masikitiko makubwa. Hakuna safari isiyokuwa na wazee. Huwezi kuondoka ukamwacha Simon Msuva kwa kigezo kwamba hana timu. Sio kweli. Hata kama hana timu, lakini haki sawa kwa wote. Wewe ulivyomchukua Feitoto alikuwa na timu. Feitoto anaitwa kwenda kucheza timu ya taifa. Tunakwenda kushiriki, tunacheza na Uganda. Feitoto anacheza. Ameitwa Feitoto, alikuwa na timu?
Hata kwa kipindi Togo ilimwita Adebayo alikuwa hana timu.
Hana timu. Usitupe kigezo hicho kwamba hana timu. Akipata timu utamuita wapi? Wewe una mchezaji professional, mchezaji ambaye ana uzoefu wa mechi nyingi za kimataifa. Kwanza timu yetu ya taifa yenyewe inamtegemea Msuva. Ukiona tumescore sana sana amefunga Msuva, amefunga Samatta. Wewe una wachezaji gani wewe?
Na hapo hapo tumeita kijana kutoka TFF Academy.
Ana uzoefu gani? Safari haikosi wazee. Kwa nini? Unatakiwa uende na Simon Msuva, unatakiwa uende na Samatta. Au hata kama usipocheza watakuwa wanawaelekeza wadogo zao. Clement Mzize, wewe bana, wewe bonge moja la striker, tunakutegemea uje kuwa balaa katika nchi ya Tanzania. Hakikisha unafanya 1 2 3, mdogo wangu. Hawa watu tunawajua ni 1 2 3, usiwaogope wa kawaida. Ukiwa unacheza nao cheza kama unacheza na Ihefu vile. Umeelewa bana?
Na mzee Samatta akatoka hadharani akilaumu kwamba kuna watu wanamchukia kwa dhahiri mwanae.
Ah, huyo naye anafeli huyo, wanamchukia kwa lipi sasa? Eh?
Anasema kwamba wanasema kwamba hajitumi ya kuwa anatoa 100% ya uwezo wake uwanjani.
Hayo ni maneno tu. Wewe kuna mtu anayekupenda? Wewe yule mzee anawapenda wote? Eh? Hakuna mtu anayependwa na watu wote. Kwani Mheshimiwa Rais anapendwa na watu wote? Hata afanye mema gani, kuna wote watakaoyapenda? Hakuna. Engineer Hersi yote anayotufanyia hapa yuko radhi kuacha familia yake akafanye mema kwa ajili ya Yanga, lakini si wapo wazee wametoka wameenda mahakamani.
Kuna mzee Magoma.
Hakuna anayependwa na wote. Kama yule mzee Magoma anasema kwamba wamwachie timu, uongozi wa engineer uondoke, wamwachie timu. Sasa wewe utasema kwamba anaipenda, anampenda engineer? Hana mapenzi yoyote. Kwa hiyo kauli ya huyo mzee ni kauli ambayo haina mashiko, hatuwezi kuondoka nayo.
Lakini ana mapenzi na Yanga.
Samatta tunampenda, Samatta tunamkubali. Sema tu kwamba hiyo huwa inatokea kwenye kikosi cha timu ya taifa, inaweza katokea kitu kama kilichotokea. Kwanza yeye mwenyewe hawezi kumind kwa sababu anajua ni sehemu ya maisha ya football jinsi alivyo. Lakini sisi wapaza sauti hatuwezi kuacha kupaza sauti kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao tunawategemea. Kwanza uwepo wa Samatta, hata akiwepo akiwa anacheza, wapinzani wenyewe wanakuwa wanajua huyu mwamba anacheza Ulaya, ni mtu ambaye kuwa naye makini. Kocha mwenyewe anaweza akawaelekeza Tanzania wana Samatta, wana Simon Msuva, hawa ni watu wa kuangalia sana. Wakati yeye anatoa maelekezo ya kumkaba Simon Msuva na Mbwana Samatta, wakati huo Clement Mzize anafanya yake.
Na Mzamiru Yassin.
Ah, Mzamiru Yassin yuko wapi bwana? Mzamiru Yassin hata hajaitwa kwenye timu ya taifa. Mzamiru Yassin wa nini yule? Ashazeeka yule. Na mimi nikwambia hata pale kwa Makolo pale. Na wasiwasi watakuwa wanapangiwa. Kwa sababu huwezi kumpanga Mzamiru Yassin nje huku na Kagoma Yusuf. Sio kweli. Ni matumizi mabaya ya wachezaji.
Mpange Mzamiru Yassin. Miaka 800 umri umeshakwenda, unampanga wa nini?
Kijana mzoefu huyo kama Saido.
Na kijana gani bwana wewe? Saido salitambalia ukuta Saido. Sasa hivi huwezi kumtumia Saido Ntibazonkiza kama una timu yako, umri umekwenda. Huwezi kumtumia Mzamiru Yassin kwa sababu ya umri umekwenda.
Wanasema na Chama pia.
We Chama, angalia sasa hivi alivyokuwa uso wake una nuru. Chama sasa hivi ndo amekwiva. Kwanza amekwenda kwenye timu ambayo alikuwa anaitamani kila siku, timu ambayo ana mapenzi nayo. Umeelewa? Kwa hiyo kutuambia kwamba Mzamiru Yassin ni matumizi mabovu, na inaonyesha ni kiasi gani wana umasikini wa wachezaji. Huna wachezaji, huna kikosi kipana. Hawana kikosi kipana. Una Yusuf Kagoma, alafu mweke Mzamiru. Wewe.
Bwana Kizinga, mimi nikushukuru sana.
Bana, mimi nashukuru sana, tuko pamoja Mafoto.